Gochi motwe mbarenge banchire amang'ana ayo togenderere. Onye option nere eyio, because we must be very honest. Ya mwisho, Your Excellency, siasa saa hii imefika, watu wameanza kuzungumza maneno mingi juu ya IEBC. Wengine jana walienda wakakutana, wakaketi kwa boardroom, alafu wakaandamana kwenda kwa IEBC. Wewe ukatoka ukaenda mkutano Makueni ya kuona vijana. Leo tena wameamka wamekutana kwa boardroom, wameenda kuongea na media. Wewe umekuja kuzungumza na wananchi hapa. Tena jioni watakutana wakunywe chai, tena waende kuitisha radio media interview na waandike Facebook. Wewe unatoka hapa unaenda Kilgoris. Tena kesha asubuhi wataketi tena wakiandika ni strategy. Na historia ya Kenya hii inaonekana tu kwamba hakuna kura iko katika IEBC. Kura iko kwa wananchi. Kwanza hamuna candidate. Munaketi kudiscuss your candidate. Na munataka kubishana na mtu ambaye yeye mwenyewe ni candidate. Pili, hamjajipanga hata na maneno ni chama gani mnasimama. Wengine mko na chama za kitambo, na historia ya Kenya inaonyesha KANU ilikuwa ikaongoza, wakati kiongozi alitoka, KANU ikakufa. PNU ikakuja ikaongoza, wakati kiongozi alitoka, hiyo ikakufa. Mheshimiwa Rais, mkakuja na TNA yenu, sijui ilienda wapi. Na wewe pia ulikuja na URP, sijui ilienda wapi. Na sasa hivi wengine wakakuja sijui na Jubilee, na nyinyi mnajua mahali itaenda kwa sababu kiongozi aliondokea, na hivyo akienda anaondokea. Na ndio maana sisi chama ambayo ni tawala cha UDA tumeshikana pamoja na ODM kwa sababu ya 2027. Na nyinyi tunawa challenge watu wa opposition, badala ya kucomplain juu ya IEBC, juu ya referee, anzia mtu huanza namna hii. Mtu huanza number one, agenda. Agenda kwa wananchi ni gani? Number two, watu unaketi chini unasema candidate wetu ni mgani? Alafu number three unasema nani atakuwa referee. Sasa mnaanzia referee, hamuna chama, hamuna candidate, hamuna nini. Kwendeni huko bwana. Iko sawa, iko sawa. Hebu nionyeshe mikono ya William Samoei Ruto, nionyeshe mikono ya William Samoei Ruto. Asante sana, thank you.